Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Kashaamua kazi.
Mange Kimambi hapoi wala hapumui.
Kazi ya kazi. Halali. Wala amki. Yaani si anacheza tu na simu. Kazi yake kwa sababu wamemtukania au Wema amwambia dada mimi nitakupa chochote bana, mimi nichambie mtu. Unaona hata Wema amwambia dada nisaidie tu kunichamia, sina hata maneno, yani niko busy na makali huko na naigiza ma season ma women ma nini. Kwa hiyo nisaidie basi kunichambia ndugu yangu. Nitakuchekia chochote ndugu yangu. Kwa hiyo Mange amenunua kesi. Kesi na imefika mikononi kwa unaposikia bwana mkunaji limempata Pele. Ndo hapo sasa. Yaani mkunaji imempata Pele afu inabidi acheze nalo yeye mwenyewe. Mange kaamua of course. Kwa hiyo hapa Zari inabidi aombe radhi aseme jamani yaishe.
Mnisamehe.
La sivyo watafikishana mbali.
Sasa Mange Kimambi bwana kamposti hapa Zari the Boss Lady.
Okay.
Alafu na kusema Michael Jackson.
Michael Jackson tena?
Waka nikimwangalia Zari hapa ni kama Michael Jackson.
Kwenye nini sasa Michael Jackson kwamba anajedit mpaka anafanana na Michael Jackson au?
Wenda.
Mbona sasa nikimwangalia kwa mbali anakuja kama Michael kama
Si ndo anali Mange Kimambi anamuita Commander in Chief of Auditing.
Anaitwa Ulisi Lady.
Ulithiredi. Hashtag Ulithiredi.
Jamani Asha Boko.
Asha Boko. Jamani.
Okay, Michael Jackson njoo.
Anasema Michael Jackson njoo. Sitaki kama utaki nenda. Unaona?
Alafu anafanya na Michael Jackson hapo anamuita.
Alafu baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kumekucha, kinukishe dada wa taifa. Huyu hapa anajiita maajabu ya dunia, anasema kwamba nyota wa filamu ya God Must Be Crazy. Anasema kwamba anasema maarufu kwa jina la Bushman, raia wa Namibia. Alifuga mifugo ipatayo 20 tu na hakutaka kuzidisha zaidi ya hapo kwa sababu alikuwa anajua kuhesabu kuanzia 1 mpaka 20 tu, hivyo hakutaka kujichanganya kimahesabu. Kama unataka kuyajua mengi ya dunia njooni kwangu. Okay. Huyu hapa anajiita Agata amekuja na kusema kwamba wivu tu umeona akakuzidi kila kitu, sasa hivi umeanza kumchamba. Huyu hapa anajiita Mpaji. Mpaji amekuja na kusema kwamba halafu anajiona kapendeza kuliko Tanzania nzima. Mjinga huyo. Huyu hapa anajiita Bruce amekuja na kusema kwamba mwanamke pekee aliyefanywa na Wema Sepetu mpaka akaenda kulia BBC.
Aliyetendwa, aliumizwa na Wema Sepetu.
Aliumizwa na Wema Sepetu.
Akaenda kufanyia interview na akafanyia, alianzaga na Millard Ayo, akaenda BBC.
Alianzia Millard Ayo, akaenda BBC.
Mara BBC. Kama mazito sana. Mambo ya mapenzi, mapenzi.
Kwenda BBC alafu imeshakuwa kama doa.
Unajua alafu nalia kule kwamba unafanya interview alafu na issue kubwa unaolilia ni mambo ya mahusiano. Unajua ile ese.
Huyu hapa anasema kwamba we alilia na akaposti wa jeusi Instagram, chezea Wema wewe. Huyu hapa akasema kwamba yani wewe ila usingekuja na hii akaunti ya mabati, ungekuja na ile nyingine kucomment. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba anajiita Lucy, anakuja kusema kwamba mti wenye matunda dash, alafu akamtagi na kupenda Zari.
Mimi ni mti wenye matunda vile siogopi kupigwa mawe.
Siogopi kupigwa mawe. Yaani mimi ni Kayumba.
Hapo sasa naweka pamoja.
Mlitupa sandaka lao. Ubaya wenu wengi Kayumba, elimu mlitupa sandaka.
Hatari sana. Okay.
Na huyu mwingine anasema kwamba Martha amekuja na kusema kwamba Zari mzuri bwana hatari, huyu dada ni fire. Huyu anajiita Mrs. Kiba amekuja na kusema kwamba boss lady, kwamba boss lady Urithi aka Michael Jackson.
Boss lady Urithi.
Boss lady Urithi.
Yes, anamuita Urithi lady.
Boss lady Urithi. Huyu mwingine anajiita Neima Kesi amekuja na kusema kwamba she's so beautiful.
Zari the boss lady.
Huyu anasema huyu hapa anajiita Nei amekuja na kusema kwamba Zari the bigger lady. Huyu anaitwa Mariam amekuja na kusema kwamba Mange kwa hapa sasa unaonesha kabisa Utanzania, kwa Mange kwa hapa sasa unaonesha kabisa Utanzania wako. Mimi nakupenda bure.
Tanzania yake kiaje?
Yaani sana mtetea Wema.
Okay, kumbe kumtetea Wema ndo Uzalendo kwanza.
Anaonesha uzalendo. Mimi natetea cha nyumbani.
Okay, sawa, fine.
Huyu hapa anajiita Chi Dollars amekuja na kusema kwamba unamsaidia Wema Mwaya, hongera zako bwana. Huyu hapa anaitwa Elise Star amekuja na kusema kwamba wale wapenzi wa vichekesho njooni kwenye peji yangu. Huyu hapa anajiita Official U amekuja na kusema kwamba endelea tu kumposti kwamba unamzidishia hasira huko alipo. Asha ripoti Insta lakini hapati majibu ya kufutwa posti.
Ipi hiyo?
Kwamba anasema kwamba Aendelee Bwana Kimambi kumchokoza kwa sababu anamzidishia hasira Zari Boss Lady huko aliko.
Aendelea kumchokoza. Kule
Lakini majibu hayatoki.
Inaweza kufungiwa account sasa hapo. Awe makini sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anajiita Mpenda, akaja akasema kwamba ukiona hivyo hajiamini, why aende kuripoti Insta, ajibu kwa majibu kwa majibu.
Kwamba anaogopa yani, unajua mtu anayekimbilia polisi ni hataki ugomvi. Kwa we nani Hamisa nani yule nani Zari, ukiona ameenda kuripoti manake anataka msaada sasa, kwamba mi bana kuna mtu mmoja anataka kuniua, hebu mkanisaidieni.
Zari.
Kwa hiyo inabidi ziondolewe posti mara moja.
Huyu anaitwa Balozi amekuja kusema kwamba ulikuwa South Africa, ulikuwa South kwake, ulikuwa South ulikuwa South kwake kipindi anaenda kuripoti, kelele kama yote tu. Anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba anajiita King Swat amekuja na kusema kwamba da I say Mange Kimambi wewe ni moto. Lakini huyu hapa anajiita Movansa amekuja na kusema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njooni kwenye peji yangu. Okay. Huyu hapa anaitwa Merina amekuja na kusema kwamba dada uliaga unalala nikazima data, umeniacha mbali sana.
Umeishia wapi? Kwa hiyo juu yani alipoambiwa kwamba mimi basi tulale, naye akawa amelala, kumbe halali. Muda wa kazi bado ulikuwa vichama vinaendelea. Huenda DMs wamekuwa wengi wanaomsumbua, akabidi aanze kusema nao kwanza.
Yasema kwamba kumekucha kwa dada Mange, kwa sababu kwamba jamani tumboni raha, ona maziwa ya Zari.
Tumboni?
Eti tumboni raha, hebu ona maziwa ya Zari. Mwingine anasema kwamba naitwa Mtundu amekuja na kusema kwamba Mtundula amekuja na kusema kwamba yani Mange Kimambi unavyozidi kuliongelea hilo lia Shaboko ndio kwanza linazidisha sifa kuliko hata mazoea kwa ya kwamba kuliko hata mazoezi kwa kweli. Okay. Umemwelewa kwamba yani Mange Kimambi anavyozidi kumuongelea Ashaboko ambaye ni Zari Boss Lady ndio kwanza anazidisha sifa kuliko hata mazoezi kwa kweli.
Anazidi Ndio anafurahia Zari the Boss Lady.
Mwingine anaitwa Vanessa Simposa amekuja na kusema kwamba tatizo nini tena jamani? Mbona mnagombana?
Mbona vita ya mchana mchana hii?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.